Hakuna marefu yasiyokuwa na ncha. Hatimaye leo tumefika tamati katika kambi hii ya Sunna ya Tohara kwa watoto wa kiume. Ilikuwa ni safari ya takriban miezi mitatu mutawalian. Nyuma yangu ni familia ya SMV, moja kati ya watu ambao walishiriki kivitendo kuhakikisha kwamba mpango wa Al Hikma Foundation Sunna ya watoto 1000 katika jiji la Dar es Salaam inakamilika. Nyuma ya kamera ni Omari Salum NG'ANGA, mimi ni Mwana Mali Mashi, na leo tutaanzia kwa Dr. Mwinyi hapa. Ameionaje safari hii ya miezi yote mitatu?
Mwitikio ulikuwa mkubwa na nikupongezeni nyinyi kwa kuweza kulifikisha taarifa hiyo. La pili ni hawa watu ambao tumekuwa tukishirikiana. Vituo vyote ambavyo tumekwenda tumepata ushirikiano mkubwa sana, hasa kwa wale ambao madaktari, manesi na watu wengine ambao wako katika vituo vile, walitupa ushirikiano mkubwa sana na wengi tumefanya nao kazi mwanzo mpaka mwisho. Kuna sehemu kadhaa tulikuwa tunamaliza usiku, lakini wale walikuwepo na wakatupa ushirikiano mkubwa. Pale tulipopata mapungufu waliweza kutujazia yale mapungufu ambayo tulikuwa nayo. Wengine wakiona kampeni kama hizi wanaona kwamba hizi hazituhusu, lakini wao walitupokea na tukaweza kufanya nao kazi vizuri sana.
Mimi kitu ambacho siwezi kusahau ni ile kupokea watoto wengine, yani sikutegemea katika hili zoezi kama kuna watoto wakubwa ambao hawajafanyiwa tohara, lakini kutokana na hili zoezi tulilofanya tumepitia watoto wakubwa na tumewafanyia.
Mazoezi yetu mara nyingi yanachukua ni katika mwezi mmoja na mengine yanachukua wiki ama wiki mbili kulingana na maeneo husika. Lakini kwa ufadhili huu wa Al Hikma umechagiza kutufanya kuweza kuwafikia watu wengi zaidi tofauti na matarajio.
Tunahitaji elimu zaidi kwa jamii, waendelee kujitokeza kwa wingi katika hizi taratibu ambazo tumeziandaa.
Kwa hii kampeni kwanza imeweza kusaidia watu wengi sana, watoto na jamii kwa ujumla. Lakini pia wito ulikuwa mkubwa sana. Watu wanatamani hii kampeni iendelee na iendelee kutangazwa ili watu wengi waje, kwa sababu kuna hata watu wazima wapo ambao bado wanahitaji hii huduma, lakini naona bado hawajajipanga. Kwa hiyo ikipangwa tena inabidi itangazwe rasmi pia kwa watu wazima wajitokeze. Lakini pia hii watu wa SMV wana teamwork. Teamwork ilikuwa nzuri sana na ushirikiano ulikuwa mzuri sana.
Tumekutana na changamoto mbalimbali, lakini tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumeweza kukabiliana nazo na mpaka sasa tumehitimisha zoezi letu.
Siku hizo mbili ambazo nimeweza kufanya kazi na jamii ya SMV, nimeweza kujifunza kwamba ni jamii ambao mna ushirikiano mzuri na mna teamwork. Unajua mnapofanya kazi sehemu mkiwa wote kitu kimoja, hamna jambo linaloshindikana. Kwa hiyo niwapongeze na muendelee na moyo huu.
Tumetembea sehemu mbalimbali, vituo mbalimbali, tumekutana na changamoto. Kuna watu wengine ni watu wazima lakini walikuwa bado hawajafanyiwa jambo hili. Kwa hiyo sisi kama timu ya SMV kushirikiana na Al Hikma tumewezesha wale watu ambao ni watu wazima kuwafanyia tohara.
Kitu cha kwanza ambacho nimekiona ni ushirikiano mzuri baina ya katika taasisi yetu ya SMV.
Ni ndefu ila ilikuwa fupi sana kutokana na ushirikiano. Alhamdulillah, tumeona maana halisi ya nia kwa vitendo.
Kitu kirefu lakini kwa ushirikiano wetu limekuwa yani jambo fupi.
Tumejifunza mambo mengi, tumejuana na jamii tofauti tofauti. Ila sio tu kujuana na jamii bali kushirikiana nao.
Kwanza namshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kutujalia kulifanya hili jambo, kwa sababu kwanza ni jambo kubwa, ni jambo ambalo limewagusa watu moja kwa moja. Lakini pia niwashukuru Al Hikma Foundation kwa kulisapoti na kulitangaza, lakini kulipa nguvu na kutukabidhi nyinyi ambao mmekuwa mkiliripoti kile tunapokuwa tunakwenda. Kwa tunawashukuru sana Al Hikma. Lakini jambo lingine ni washukuru sana watendaji wetu ambao tumekuwa nao pamoja, kuanzia watendaji wa vituo husika, vituo vyote 20 ambavyo tumepita, lakini pia na watendaji wetu wa SMV. Ni jambo ambalo wakati tunaanza tulianza tukiwa slow kwa sababu tulikuwa tuko wachache wakati wa ufanyaji, lakini leo hii tunavyozungumza tunashukuru sana wale wote ambao wamejitokeza na wamekuwa trained na wamekuwa wazuri kiasi ambacho wanaweza kufanya hili zoezi vizuri. Kwa hilo ni jambo kubwa ambalo tunajivunia nalo kwalo. Niwape hongera, lakini pia niwaambie kisinia kinakuja.
Kufikia hapa, mtazamaji wa Kishki TV, hatuna tena la ziada. Safari ya miezi mitatu ya kambi ya tohara Sunna kwa watoto wa kiume imefungwa rasmi hapa katika zahanati hii ya Vingunguti. Ilikuwa ni safari ya milima na mabonde, tambarare na changarawe, hatimaye tumefika. Haikuwa tofauti sana safari ya mwanamaji katika kina cha maji, ambapo matokeo yake hatukuliwa, hatukuzama. Si hayati, sisi ni wazima.
Kishki TV, Nuru ya Dini Yako.